Somo la leo. Asante sana. Nimeshaingia kwenye Facebook account yangu Potence Peter Kajuna. Ingia hapo na nisikiliza kutokea redioni sasa hivi. Unaweza ukatafuta hapo moja kwa moja kama nilivyokuambia. Tunaanza. Napoanza kufundisha somo hili nimeingia live Facebook. Okay. Sasa ujumbe wetu wa leo, nimekuwa na jumbe mbalimbali hapa redioni ambazo nimekuwa nikizifundisha mara kadhaa. Nimekuwa na jumbe mbalimbali nimekuwa nikizifundisha hapa redioni mara kadhaa. Ninyi wote ambao sio mara ya kwanza kuwa pamoja ni mashahidi wa jambo hili ninalolizungumza, kwamba mara kadhaa nimekuwa na message nyingi mno na zote zipo kwenye akaunti yangu ya Facebook, chache sana ambazo hazipo, lakini jumbe nyingi ambazo nimefundisha ziko kwenye Facebook Red, zile video zimerekodiwa live katika Facebook account yangu, na nyingine zipo kwenye account yangu ya YouTube. Kwa hiyo zipo hapo, vitu vimesheheni hapo. Ukitaka kufuatilia masomo ambayo ni ya uzima kabisa ya kusaidia, ingia hapo, utakuwa unapata faida kubwa sana na hautajutia, hautajutia, hautajutia. Sasa ujumbe wetu wa leo ndiyo nimekusudia kufundisha somo hili ambalo nimeshalifundisha pia kanisani. Nimelifundisha pia kanisani. Nimefundisha wanangu kanisani. Ni somo zuri kweli kweli. Na kwa sababu tunatarajia kuja kuona tukio tu zuri ambalo linahusiana na somo hili. Ndio maana nikasikia tu sasa, kwa nini siwafundishe pia watakatifu wengine ambao wanasikiza kipindi hiki sasa hivi? Kwa nini sizungumze somo hili pia wakasikiliza watu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali ambao unajua somo hili pengine una muda mrefu hujalisikia, kwa sababu linatukia tu kwenye matukio fulani, baada ya hapo halizungumzwi tena, linapita kwa muda mrefu sana, hata baada ya miezi kadhaa, baada ya mwaka, baada ya miaka, linakuja tena hilo somo kulisikiliza baada kwa kanisa likiwa limepangilia ratiba ya kuwa na tukio hilo. Mimi nikasema sasa ni bora niliseme somo hili ili tukumbushane kwa upendo, tukitafakari maneno haya ya uzima, kila mtu aweze kujua, aweze kufahamu kabisa umuhimu wa jambo hili ambalo nakwenda kufundisha. Sasa kwa ambaye atakuwa anaandika, nasema mimi ni mwalimu, ambaye atakuwa anaandika, andika vizuri kabisa kwenye daftari yako, chukua peni yako uandike, na uwe na Biblia yako kabisa. Uandike ujumbe huu kwa herufi kubwa. Kichwa cha somo hiki ukiandike kwa herufi kubwa kinasema hivi: ubatizo wa maji mengi kabisa. Andika somo hilo, ubatizo wa maji mengi. Ndio somo ambalo tunaanza nao kwenye session hii nyingine. Baada ya kukutana leo, baada ya majuma matatu, tumeanza na somo la ubatizo wa maji mengi. Ndiyo, ubatizo wa maji mengi. Tarehe ya leo, unaweza ukaandika tarehe hapo, tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2025. Tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2025. Sasa nitakuwa nakimbia na somo, natembea nalo kwa spidi kidogo kidogo, kwa sababu ni somo refu na kuna mahali inabidi leo nifike kwenye hili somo, na mwisho wa ujumbe huu utakuwa umepata mchanganuo mkubwa na utaelewa vitu vingi. Tutapata nafasi ya kuomba bila shaka na bila wasiwasi wote, tutapata nafasi ya kuomba kwenye mahitaji mbalimbali. Sasa nimekwambia somo inasema ubatizo wa maji mengi. Nimekwambia somo hili ni somo ambalo linafundishwa kabisa makanisani, lakini ni kwenye matukio haya yanapokaribia kutendeka. Mfano, mimi nafundisha somo hili wakati huu kwa sababu najua wapo wanangu ambao sasa natazamia tukafanya ubatizo majira yote kutoka sasa. Ndio maana nimeanza kuweka msingi, base, foundation, msingi wa somo la ubatizo kiundani sana, kwa kina, ili wanapoenda kwenye tukio, tunapoenda kwenye tukio hili, kila mmoja awe anajua anachokifanya ni kitu gani. That's why, ndio maana nikafundisha somo hili. Ndio maana nikafundisha somo hili. Sasa nalifundisha pia ili na wewe uko uliko, popote pale ulipo, popote pale unaposikia sauti hii, ikiwa bado haujabatizwa, uanze sasa, nikuombe uanze kutafakari ubatizo. Uanze kutafakari ubatizo ili upate nafasi na wewe ya kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Na nitaelezea ubatizo wa maji mengi biblical, kibiblia kabisa, na kiroho kabisa vile inavyotakiwa kuwa, ili kwamba uweze kufahamu na uone uzito wa kubatizwa ubatizo huu, uone hamu na uone kwamba nakaaje kipindi chote bila kubatizwa ubatizo huu, nakaaje bila kubatizwa ubatizo huu wa maji mengi. Ni muhimu sana. Kwa wale ambao watakuwa hawajabatizwa watatamani kubatizwa. Popote kanisani kwako ulipo, kanisa la kiroho unabulu la Kipentekoste, unatamani hujabatizwa, utamwambia sasa mchungaji wako, natamani nipate ubatizo, kwa sababu kama ni kulishwa neno la Mungu, nimejifunza kupitia redioni, nimesikia mtumishi wa Mungu anafundisha, sasa nami natamani nibatizwe, natamani nibatizwe. Yule mwingine ambaye yuko karibu na sisi anasema natamani ubatizo huu, natamani nami nipate ubatizo, nimedhamiria nibatizwe, nimedhamiria nibatizwe, nataka nibatizwe. Hatuwezi kukataa. No, hatuwezi kukataa, lakini itabidi ujifunze, utulie kwenye magoti, ujifunze na wewe vizuri kwa kina ujumbe huu, ili ujue unachokwenda kukifanya siku ya kwenda kwenye ubatizo, maana ni muhimu sana sana sana. Ubatizo ni agano kubwa mno ambalo Mungu ameliweka, na watu wengi hawajajua agano hili. Ni mojawapo ya matendo ya imani ambayo ni very important, muhimu mno kuyabeba na muhimu mno kuyatenda, muhimu mno kuyachukua, muhimu sana. Sasa watu wengine wanaweza wakawa hawajaelewa na kwenda nayo katika hali ya udogo na kuyaacha bila kuyapa uzito wake unaostahili. Ni vitu vya msingi. Ubatizo wa maji mengi, meza ya Bwana ni muhimu sana. Hivyo ni vitu vya muhimu sana ambavyo havina budi kutendeka pia katika kanisa, ni very important. Sasa nimekwambia leo nataka niseme na wewe kuhusu ujumbe huu. Utagundua siri iliyojificha kwenye ubatizo. Zipo siri kadhaa ambazo zimejificha kwenye ubatizo, ambapo zitakupa hamasa mtu usiyebatizwa utamani kubatizwa. Kuanzia leo hii utaanza kutamani wewe mwenyewe kwa hiari yako, utatamani na mimi ngoja nibatizwe, nisikae hivi hivi, nibatizwe tu. Na yule ambaye alibatizwa sasa, kwa sababu nitakwenda kufundisha kiusahihi. Kuna mtu mwingine alibatizwa sio ubatizo sahihi. Sasa kwa sababu haukuwa ubatizo sahihi, ina maana haukufanya chochote. Haukufanya chochote. Haukufanya chochote. Kwa hiyo inakutakiwa ufanye ubatizo sahihi. Sahihi. Nawe utajipima mwenyewe nachokwenda kukifundisha. Roho Mtakatifu ambacho atakwenda kutuambia siku ya leo. Siku ya leo. Sasa katika utangulizi wa somo, mbona sehemu ya kwanza ya somo letu ni utangulizi. Kwenye utangulizi wa hili somo nataka nianze na msingi huu kwamba kila mtu ajue swala la ubatizo sio swala la hiari ya mtu. Huo ndio msingi wa kwanza kwenye utangulizi. Sio swala la hiari ya mtu. Kwa mimi sasa ni hiari tu. Swala la ubatizo ni jambo la lazima. Swala la ubatizo ni jambo la lazima kwa mtu anayemtaka Mungu na mtu anayempenda Mungu na mtu ambaye yuko duniani anatamani mbingu zimjue na atambulishwe mbinguni na afahamike na Mungu Baba aliyemuumba, afahamike na yeye. Ni muhimu akabatizwa hapo, akapata ubatizo sahihi. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kwa sio swala kusema nitafikiria. No, ni swala ambalo inakubidi. Na mimi napenda nilikuwa nafundisha niseme hivi, mambo ya Mungu kwa kweli kabisa wapendwa, Roho Mtakatifu halazimishi vitu. Naomba niweke msingi huo. Huwa halazimishi hata siku moja. Anapenda kushauri mtu asikilize, alafu mtu afanye maamuzi yeye mwenyewe bila kulazimishwa. Huyo ndo Roho Mtakatifu alivyo kabisa. Sasa mimi kwa upande wangu, kwa experience na ujuzi ndio nao katika huduma na utumishi na kukaa katika mikono ya watumishi wa Mungu ambao nimeelewa kwao, nimejifunza siri moja. Mambo yote ambayo mimi naona ya hiari kwangu mimi ni ya lazima kuyafanya. Sasa hiyo ni perception yangu, huo ni mtizamo wangu ninavyoona mimi kwamba kila kitu cha hiari cha kimungu kwangu mimi ni lazima kukifanya. Kwa mtu mwingine kwake inaweza kuwa hiari kwamba nitende au nisitende, but to me, kwangu mimi Kajuna mchungaji, jambo lote la kimungu kwangu mimi lenye uhiari Lama niamue kulifanya au nisifanye, kwa mimi ni lazima, ni lazima. Lugha inayotumika ni ya lazima kulitenda. Kwa hiyo tunapojifunza ujumbe huu, utachagua kwako kama ni hiari au vipi, lakini nasema ni lazima kwa mtu wa Mungu kubatizwa ubatizo wa maji mengi ili utambulike, ili utambulike. Utakaa duniani hauna utambulisho. Sasa ni muhimu ukajua hivyo. Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 19. Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Na huo ni utangulizi wa somo, sehemu ya kwanza ya somo letu. 28 Mathayo Mtakatifu 19. Tembea na mimi taratibu tu utanielewa mpaka 20. Na ni somo zuri na tamu mno, unatamani mtu endelee kulila na kulitafuna kabisa. Sikiliza mstari uko makini. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Nami tazama, nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mstari ambao nimesoma, msikilizaji na mtazamaji wa Facebook Live unayefuatilia kipindi hiki, nimesoma mstari ambao tunauamini na unaaminika kuwa ndio agizo kuu la msingi kwa Mkristo, kwa watu wa Mungu. Kuna maagizo makuu ya msingi. Mojawapo ya agizo kuu kupita maagizo yote la msingi ambalo mbingu kupitia Yesu Kristo zimeliachilia kwa watu wa Mungu ni agizo hili hapa la Mathayo Mtakatifu sura 28, 19 na 20. Agizo la kwanza ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, na ndio kitu ambacho kilimtoa Yesu Kristo juu mbinguni kikamleta katika dunia na katika nchi. Akaja kwa ajili ya kuleta mageuzi na ukombozi wa kiroho kutoka utumwa wa kiroho wa dhambini, na watu kugeuzwa nia zao, akili zao, mtazamo wao, mioyo yao kumgeukia Mungu aliyewaumba baada ya dhambi kuingia duniani kutoka kale. Kwa Yesu Kristo akaja kufanyika upatanisho kwa wanadamu. Alikuja kwa ajili ya kutafuta wanafunzi na wafuasi watakaomfuata wewe, lakini sio wafuasi tu, bali washiriki pamoja na yeye, watakaoingia katika karamu ya mwana-kondoo wa Mungu, watu watakaookolewa na yeye mwenyewe Yesu Kristo. Agizo kuu ambalo tumepewa, ambayo inabidi ulijue, mtakatifu unanisikiliza sasa hivi, nawe ndugu yangu Mkristo, na kila mtu anayefuatilia, ujue agizo kuu la msingi katika dunia ni kuwaleta watu kwa Yesu Kristo, ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo Yesu anatazamia tuwafanye watu kuwa wanafunzi. Hata mimi mission yangu ambayo ninayo sasa hivi ni kuwafanya watu wawe wanafunzi wa Yesu Kristo. Ndio agizo mama na la msingi. Na ili kanisa lizione baraka za Mungu zenyewe zenyewe, inabidi lifanye agizo hili la Injili, agizo la Injili, kupeleka habari njema kwa watu wote waweze kumjua Yesu Kristo, ya kwamba kumbe Yesu yupo. Kuna wengine hawana habari, hawajui kama Yesu Kristo yupo, na wengine wanamsikia sikia kwa habari za mbalimbali, lakini sio kwa kina inayotakiwa kuzama mpaka vilindini kujua Yesu Kristo alivyo mtamu, alivyo mzuri, kwamba anaweza kumgeuza mtu akili na nafsi na mwili, anavigeuza mtu, anakuwa anafanana, anamlingana Mungu, anakuwa ni mtu mwenye akili ya kiungu kabisa. Sababu watu wengi wamekamatwa na akili ya kidunia tu, hawajui kwamba kuna uwezekano mwanadamu kuishi katika dunia, lakini amekuwa amekamatwa na nguvu na uvuvio wa kimungu sio wa kawaida. Anatembea lakini ni mwana wa Mungu aliye hai, na ndio kazi ambayo imemleta Yesu Kristo. Sasa hilo ni agizo la msingi, kuwafanya watu kuwa wanafunzi, na anasema ile 18 28 19 kwamba mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hiyo nimeshalisema. Mkiwabatiza, mnafanyaje watu kuwa wanafunzi wake? Tunafanyaje watu kuwa wanafunzi? Anasema mkiwabatiza, mkiwabatiza, Neno hilo likae moyoni mwako. Tuwafanye watu kuwa wanafunzi tukiwabatiza. Sasa unawezaje sema nimesikia mambo haya sijawahi kusikia hivi? Umesikia tu vingine vingine. Haukupata katika usahihi wa jambo hili. Haukujua wokovu wenyewe unaendaje. Pengine mtu alijua wokovu tu basi nikishakiri imetosha. No, bado haijatosha, lazima kubatizwa. Anasema tuwafanye watu kuwa wanafunzi. Of course, kuwa mwanafunzi ni process, kuwa mwanafunzi ni mchakato. Lakini mchakato unakuja kukamilishwa. Lile bando, lile package linakamilishwa kwa kitu kinaitwa baptism, ubatizo. My God, haleluya, watu wa Mungu, inakamilishiwa hapo kwenye ubatizo. Kwa hiyo ni jambo la muhimu mtu wa Mungu afahamu. Kwa hiyo tunakamilisha ule wokovu kwa mtu kubatizwa ubatizo maji mengi kabisa. Anasema hapa kwamba mkiwabatiza, mkiwabatizaje? Kwa jina la Baba. Listen very careful. Listen kwa makini sana. Mkiwabatiza kwanza kwa jina la Baba, kwa jina la Baba. Na pili mkiwabatiza kwa jina, anasema kwa jina la Baba na la Mwana. Lakini tatu, kwa Roho Mtakatifu. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Huu ni utatu wa Mungu. Ni somo jingine, na sipo kufundisha utatu wa Mungu leo, lakini nipo kufundisha kuhusu ubatizo. Kwa hiyo tunabatizwa hivyo. Mimi mwenyewe ni shuhuda wa ubatizo. Nilibatizwa ubatizo wa maji mengi, nilibatizwa. Sasa nimekwambia hivi kwamba lengo la kufundisha ujumbe huu ni ili hata mtu aliyebatizwa miaka 5 iliyopita, mwaka mmoja uliopita, miezi 6 iliyopita, mtu aliyebatizwa miaka 10 iliyopita, mingine miaka 20, na ubatizo wake ulikuwa sahihi kabisa. Ila sasa ukiyajua haya, my God, ndio utakapopata nguvu mpya ya kujua kumbe tendo nililofanya miaka 3 iliyopita halikuwa tendo la kawaida kawaida, lilikuwa ni tendo la mimi kujitambulisha mbinguni. Kujitambulisha mbinguni, kujitambulisha mbele za wanadamu, kujitambulisha katika dunia ya kwamba sasa kumbe mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo ujue hivyo, kwa utaanza kutembea na nguvu mpya. Utasema kwa sababu nilibatizwa, oho, na nimejua ubatizo ndio tena, kumbe maana yake ilikuwa ni hii. Sasa hapo utapata nguvu ya kuspeed up, ya kutembea, ya kukimbia kumtafuta Mungu zaidi, kwa sababu utakuwa umejua. Na kwa kujua mambo ndio mtu anaweza akatenda kitu fulani. Bila kujua mtu anaweza akaishi kawaida. Niko hapa mimi, Roho Mtakatifu ameniachilia majira haya ili niseme habari hizi njema, ili kila mtu azijue, apate kitu cha kufanya katika kazi ya Mungu. Ningekuwa karibu na watu naona hapa, ningesema piga makofi. Ndiyo. Sasa nimesema ndipo na utangulizi wa somo. Sasa nimeumaliza kusema kwamba ubatizo ni swala la lazima kwa maji mengi. Sasa sehemu ya pili nataka nielezee, nianze kueleza, nielezee kiini cha somo lenyewe. Somo lenyewe ni nini? Naanza sasa kudarafua na kufanua na kuelezea msingi wa somo lenyewe ni kitu gani. Ndiyo, msingi wa somo ni kitu gani? Sehemu ya pili naanza kutoa tafsiri ya neno ubatizo. Je, ubatizo ni nini? Kuna mtu anasikiza sasa hivi hajawahi kusikia kuhusu ubatizo. Lakini je, ubatizo ni nini? Ubatizo ni kitu gani? Naongea na wapendwa wa Mungu, watu wa Mungu, tunaongea. Kuna ambao wanafahamu, tunakumbushana. Ubatizo ni nini? Sasa neno ubatizo limetokana na neno la Kigiriki. Neno la Kigiriki ambalo linamaanisha kuzama. Hilo neno la Kigiriki ni lipi? Liandike. Liandike hapo. Ni baptizo. Baptizo. B A P T I Z O. Baptizo. Neno la Kigiriki ambalo linamaanisha kuzama. Ambalo linamaanisha kuzama, kufunika kwa maji.
Kuogesha kwa kuzama. Hiyo ndio tafsiri ya neno ubatizo. Ni tafsiri ya neno ubatizo, baptizo la Kigiriki. Tafsiri yake tukileta hapa kwa Kiswahili kwetu, Kiswahili chetu sisi, ni kuzamishwa, ni kuzama katika maji. Ndio tafsiri ya ubatizo. Bila shaka mtu wa Mungu umenielewa ninaposema ubatizo. Na tunapobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, hiyo ni ishara kubwa sana, kwa sababu Mungu ni pendo. Kwa mtu anabatizwa kwa jina la Baba, tafsiri yake ni kwamba kuna kitu kimejibeba hapo kinachoashiria upendo wa Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo. Kwa ukisema nakubatiza kwa jina la Baba, maana yake unatangaza upendo wa Mungu kwa huyo mtu kwa jina la Baba. Lakini ukisema kwa jina la Mwana, ina maana unatangaza neno la Mungu, ni katika neno la Mungu. Hapo unabatiza katika pendo, katika jina la Baba. Mwana ni katika neno la Mungu. Na ukisema katika Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu, maana tunabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika Roho Mtakatifu maana yake ni katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo ukisema katika jina la Baba kuna kitu umemaanisha. Ukisema kwa jina la Baba na la Mwana, ukisema na la Roho Mtakatifu, vyote vina maana yake. Vitatu vyote vina maana yake. Na nimekumegea maana yake ni nini wakati huu sasa. Sasa msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia 99.4 Wango FM, popote pale ulipo, nataka nielezee kwa speed kidogo. Kwamba sasa nini kimebebwa na ubatizo? Kwa sababu ni kweli tulibatizwa, yamkini hatukujua au tulifanya kama vile sheria au kama vile desturi ya kawaida, lakini undani wake na umaana na uzito na msingi wake jambo hili nini ni nini? Maana kuu kuna jambo zito hapo. Ule umaana uko wapi sasa? Ule uzito wa ubatizo uko wapi? Ndio nataka nimaanishe, nizungumze kitu wakati huu. Ujue ulipofanya ubatizo au utakapokuja kubatizwa, nini kitakuwa kimebeba kwa uzito, tafsiri yake ni nini? Ulikuwa unatenda tendo gani? Sababu watu wengi tunafanya vitu lakini hatujui tunafanya kwa nini. Hasa ni tatizo kufanya jambo hujui kwa nini nafanya hivi, hujui. Ni bora ukajua jambo hili ninalokwenda kulitenda nalitenda kwa sababu lina umuhimu una huu. Sasa tunaweza kufanya tu kishabiki, unaweza ukafanya tu kwa kusikia kwa sababu fulani alifanya, lakini haukujua maana yake ni nini. Sasa nitakwambia kwa haraka nikiwa nataja tu, tunapobatizwa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tunakuwa tunapata utambulisho pamoja na Mungu, utambulisho pamoja na Kristo Yesu. Hilo ni jambo la kwanza. Unapata identification, utambulisho. Kama kwenye tulivyokuwa nagusia mara ya kwanza, unapata cha kwanza utambulisho pamoja na Kristo. Kuna mambo utayabeba yaliyo ya Kristo. Kuna mambo utayabeba yaliyo ya Kristo. Baada ya kupata utambulisho huo, unapokuwa umebatizwa, ubatizo wa maji mengi. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, nisikize kwa makini sana. Nisikize kwa makini sana. Jambo la pili ambalo ukilifanya, unakuwa utakuwa umemaanisha na unakuwa umetambua uzito wa kile kitu kinachoitwa ubatizo. Jambo la pili na kutafutia hapa ili kwamba niweze kukwambia, unakuwa umethibitisha. Ngoja nirudie kidogo. Kuthibitishwa ubwana wa Yesu Kristo. Kuna kutambulishwa, hilo la kwanza, utambulisho. Lakini wewe unakwanza unauthibitisha ule ubwana. Yesu Kristo ni Bwana. Ni Bwana wa mabwana. Sio Bwana mimi, yeye ni Bwana. Bwana wa herufi kubwa. BWANA. Bwana ya herufi kubwa. Unakuwa umetambulisha ubwana wa Yesu Kristo. Ndio maana anasema mimi ni Bwana wa mabwana.
Yeye ni Bwana wa mabwana, na anatamani mtu akiwa na yeye kama Bwana wa mabwana awe na yeye peke yake. Sasa kuna watu wanakuwa wanatumikia mabwana wengi, mabwana wengi. Yeye anataka mtu ambaye awe ni yeye pekee bwana wake, ni Bwana wa majeshi. Na ni kitu cha muhimu sana mtu anapokuwa duniani kuwa na huyu Bwana Yesu Kristo na kumthibitisha na kumtambulisha waziwazi, kuwa na uthibitisho huu wa ubwana wa Yesu Kristo kwenye maisha kuna maana kubwa mno. Hilo jambo la pili. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, unapokuwa umebatizwa au ulipobatizwa, nini ambacho kilifanyika? Tunasema ulikuwa umeubusti wokovu wako. Ubatizo ni booster ya wokovu, ya wokovu wako. Yani ubatizo unaupa nguvu wokovu, unaongeza thamani ya wokovu wako. Yes, nitumia lugha nzuri. Unaongeza thamani. Wafanyabiashara watanielewa wanapozungumza kuongeza thamani, na wajasiriamali na watu wengine. Kuna kuongeza thamani ya kitu. Sasa unaongeza thamani, una boost. Yaani wokovu maana yake ni kwamba unakuwa unakamilisha agano la kuokoka. Yes. Unakuwa una boost wokovu wako. Kutokea hapo unapobatizwa unakuwa ni mtu wa tofauti, unakuwa ni mtu wa pekee, unakuwa ni mtu wa kimbingu mbingu na wa mbinguni mbinguni, unakuwa ni mtu unique. Na wokovu wako utakuwa ni wokovu wenye nguvu, tofauti na mtu ambaye hakupitishwa katika agano hili. Na huo ni uhalisia kabisa, kwa sababu ubatizo ni agano la msingi kulitenda, tendo la imani la muhimu kulifanya. Unakuwa umeboost wokovu wako. Unataka kuboost wokovu? Batizwa, batizwa maji mengi. Lugha rahisi ni hiyo, msikilizaji wangu. Unataka kuboost wokovu, ubatizo ni booster. Na Mungu akasema masomo haya inawezekana tunayapata kipindi kile maalum kikifika, lakini sasa utajifunza hapa, litakaa kwako na utafundisha watu wengine popote pale unapokuwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, ubatizo unabeba nini? Ni nini hasa? Kuna haja gani hapo? Kwa nini tubatizwe? Unapobatizwa, tafsiri yake ni kwamba unakuwa umebadilisha kile cha kale kuwa kipya. Baada ya kuboost wokovu wako, nimekwambia tafsiri nyingine na uzito mwingine na umaana mwingine ni mtu anakuwa amebadilisha ukale kuwa upya. Sasa tafsiri yake ni kwamba kama mtu hajabatizwa, ina maana sasa ule ukale unatokaje? Ukale unatokaje? Tunatazamia ukale utoke kwa kubatizwa. Tunatazamia mtu auvae utu mpya katika Yesu Kristo kwa kupata ubatizo wa maji mengi. Hapo ndo mtu anakuwa ameuvaa utu upya. Sasa unaweza ukaimagine, unaweza ukafikiria ni watu wangapi tunatembea leo hii, lakini bado tupo na hali ya ukale, bado dhambi zinatushinda nguvu, bado tuna mambo ya zamani, bado tuna mambo ya ukalekale. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa nini watu wanatembea bado na vifungo na laana? Kwa sababu gani? Pengine sababu ya msingi pamoja na sababu nyinginezo, yamkini hii ikawa ni sababu kubwa pia. Tafakari peke yako kwamba kwa nini inaweza ikawa hivi kwangu? Kwa nini mpaka leo nasema naenda kanisani? Ni kweli, lakini mbona bado naishi maisha ya kurudi nyuma? Why? Inawezekana nilibatiza lakini sikuelewa nini ninachokifanya. Sasa leo najifunza nielewe. Nani ambaye anasema inawezekana natenda hivi kwa sababu sijabatizwa, atamani kuupata ubatizo. Haleluya, haleluya. I am very happy. Nasikia furaha kufundisha neno hili wakati wa asubuhi ya leo. Sasa nimekwambia hapo, vya kale vinakuwa vipya kwa ubatizo. Unakuwa mpya ndugu yangu unanisikiliza, mtazamaji wangu unanifuatilia kupitia Facebook. Ukibatizwa unakuwa mpya. Ya kale yanapita, tazama unakuwa mpya. Anasema kwenye Korintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, Tazama yamekuwa mapya. Haleluya! Kwa jinsi gani? Ni kwa jinsi ya kumwamini Yesu Kristo na kumpata ubatizo. Kumpata ubatizo. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa fuatana na mimi kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 4. Warumi 6:4. Nami nitakusomea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Warumi 6:4 anasema, kwa hiyo sisi tukazikwa pamoja naye kwa ubatizo katika kifo, ili kama vile Kristo alivyoinuliwa kutoka kwa wafu kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi pia tuishi maisha mapya. Unaona, kama vile Yesu Kristo alivyokuwa. Yesu Kristo nitakwambia baadaye, sababu somo lina vitu vingi. Yesu Kristo ni kielelezo na mfano wa kuigwa. Narudia tena, Yesu Kristo, nianze hivi, Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo ni kielelezo, ni mfano sahihi wa kuigwa. Okay, ina maana hii, chochote alichokitenda Bwana Yesu usiwe na mashaka nacho, ni role model. Watu wengine wanakuwa na role model wao, mimi role model wangu ni fulani, ni fulani, ni fulani, lakini Yesu Kristo ndio mtu sahihi wa kuwa role model wa mtu yote yule. Ukitaka uishi vizuri, tembea na mfano wa Yesu Kristo alivyotembea. Umefanikiwa tayari, we ni mjanja tayari. Sasa Yesu Kristo ni miongoni pamoja na wengi waliobatizwa, lakini yeye alikuja kutoa ubishi ambao unaweza ukawa unaendelea katikati ya watu. Akaja kuondoa ubishi, akaja kuondoa utata, akasema hapana, japokuwa nipo duniani natambua uweza wangu nilionao na nguvu nilizonazo, tayari mimi ni mfalme wa wafalme, tayari mimi ni Bwana wa mabwana, lakini nataka nifundishe somo, nitoe mfano kwa watu. Yesu Kristo akamfata mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji ambatize. Haleluya! Akambatiza, na nitakupa andiko hilo tunapoendelea na somo letu, na linatamka waziwazi, akambatiza majini. Tafsiri yake nini? Yesu Kristo akabatizwa majini katika mto Yordani, kwenye maji mengi. Tafsiri yake ni ubatizo ni nini? Ni kuzamishwa. Yesu Kristo kama role model, kama kielelezo, kama mfano, akabatizwa kwa kuzamishwa. Haleluya, haleluya. Akazamishwa. Ndicho kilichotokea. Sasa manake nini? Alikuwa anatufundisha sisi kwamba kunatakiwa tufuate kielezo hicho hicho. Tufuate kielezo hicho hicho, tuuvue utu wa kale, na ni ishara ya mauti yake kwamba alizibeba dhambi zetu zote akazichukua, alipozikwa akafufuka katika wafu akiwa mpya kabisa. Ndicho kinachotokea kwako. Ni furaha iliyoje unapozikwa na Yesu Kristo. Tafsiri yake ni hiyo, ubatizo ni huo, kwamba unamaanisha kwa kitu kimoja, alipozikwa unakuwa umezikwa naye kwa njia ya imani, na anapofufuka unakuwa umefufuka naye kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani umezikwa pamoja naye, unafufuka pamoja naye kwa njia ya imani. Sasa uelewe maana huo, uzito huo upate kuanzia hivi leo unapojifunza. Lakini jambo jingine ambalo litakuwa linamaanisha tendo la ubatizo ni nini? Uzito wake na umuhimu wake ni nini? Ni nini umuhimu wake? Unakuwa umeitimiza haki yote. Unakuwa umeitimiza haki yote. Yesu Kristo anaenda kubatizwa. Yohana Mbatizaji anamzuia. Anaambia hapana, siwezi kubatiza. Yesu anamwambia tafadhali unibatize. Yohana anasema mimi nakubatizaje wakati wewe ni mkubwa kuliko mimi? Yesu anamwambia hapana, nibatize nitimize haki. Kwa hiyo ubatizo, mtu akibatizwa, ulipobatizwa mpendwa, ulitimiza haki yote, haukujua.
Lakini uliitimiza haki yote. Unayo haja, unayo kila sababu ya kutimiza haki yote. Unanisikiliza na unanitazama. Una haja na una haki na una kila sababu ya kusema na mimi nangoja nini? Haina budi nitimize haki yote kwa kubatizwa. Ndiyo maana yake. Nini maana ya haki? Nini maana ya haki? Haki ni kuwa na uhusiano sahihi na Mungu. Ni kuwa na mahusiano sahihi na Mungu. Unakuwa na uhusiano sahihi na Mungu, wewe ni mwenye haki ukiwa na mahusiano sahihi, kwa sababu kuna mahusiano sahihi na kuna mahusiano mengine ambayo sio sahihi. Mimi nazungumzia mahusiano sahihi. Unapokuwa mwenye haki, tafsiri yake ni kwamba unakuwa na mahusiano sahihi na Mungu. Ndicho Yesu alichokifanya, anatafuta mahusiano yaliyo sahihi na Mungu. Anasema hapana, naitimiza haki yote kwa ubatizo. Sasa nimesema mambo hayo machache na nikiyataja kwa haraka haraka, ili uweze kuona umuhimu, ili uweze kuona uzito na ujue ulipobatizwa nini ulimaanisha, na je, utakapotamani kubatizwa baadaye nini maana yake unachokwenda kukifanya. Watu wengi huingia bila kujua wanachokifanya, lakini kumbe kuna maana kubwa ya kile kitu ambacho unakifanya. Ina maana kubwa. Ninapokwenda kuhitimisha ujumbe, natamani nihitimishe na kipengele hiki. Nihitimishe na kipengele hiki. Kipengele kinachofuata ambacho nitakisema, nitakutajia, nitakuwa nataja tu pointi zake zile. Kwa sababu tukisema tuingie kiundani sana kuyafundisha, hata muda hautatutosha. Itatulazimu tukae hapa masaa na masaa. Sasa kuna ratiba za kuendelea. Lakini nataka nikuambie mahitaji ya msingi unapokaribia tendo la kwenda kubatizwa. Mahitaji ya msingi ni nini? Mahitaji ya msingi ni yapi? Tunasema requirements. Mahitaji ya msingi kwa ubatizo unaokubalika. Nimekwambia ukweli, ni muhimu sana ujue kuna ubatizo unaokubalika. Kuna ubatizo unaokubalika na ubatizo usiokubalika. Sasa mahitaji ya msingi kwa ubatizo unaokubalika ni yapi? Kibiblia. Jambo la kwanza, ili ubatizo ukamilike, ili ubatizo ukubalike, jambo la kwanza ni imani ya kweli kwa Yesu Kristo. Hilo ni jambo la kwanza. Imani ya kweli kwa Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 8:6 hadi 37. Utasoma hapa, kuna mtu mmoja alitamani kubatizwa. Kuna mtu hapa alitamani kubatizwa. Matendo ya Mitume 8:36 hadi 37. Utamkuta hapa mtu anaambia Filipo. Anaambia natamani na mimi nibatizwe. Natamani na mimi nibatizwe. Filipo anamwambia habari za Yesu Kristo. Na akasema alipokuwa anazungumza naye pale, yule towashi alikuwa ni mtu ambaye ni mtu mkuu. Alikuwa na usafiri wake, yuko na gari yake pale, yuko barabarani, yuko tu njiani amekaa, anasafiri. Anamwona mtu wa Mungu Filipo pale. Halafu mtu wa Mungu ameketi kwenye gari lake anasoma maandiko, chuo cha Nabii Isaya. Anaposoma aelewe anayoyasoma. Alafu anamuuliza Filipo, anamuuliza Yesu. Anamuuliza Filipo. Anasema maana anayosoma ni nini? Filipo anauliza unaelewa unayoyasoma? Filipo anamuuliza, unaelewa unayoyasoma? Akasema siyajui, siyaelewi. Akasema huwezi kuyaelewa bila kueleweshwa. Ndiposa anaanza kumwelewesha, anamfafanulia. Yeye mwenyewe alikiri waziwazi akasema kwamba nitaelewaje pasipo kuelekezwa, bila kueleweshwa? Ndio anaanza kwa mstari ule ule aliokuwa anausoma, akaanza kumpasha habari njema za kumfanya kuwa mwanafunzi kamili wa Yesu Kristo. Alipomwelezea yule towashi akapata hamu ye mwenyewe, mtu mkuu akapata hamu ye mwenyewe, akasema sasa maji ni haya hapa, tumefika kwenye maji, maji ni mengi haya hapa nayaona, nini kinanizuia nisibatizwe? Akabatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Imani katika Yesu Kristo Hilo ni hitaji la kwanza. Hitaji la pili ni toba. Ubatizo, mtu anabatizwa akiwa ametubu kabisa. Toba ya kumaanisha kuacha makosa. Maana kutubu ni kuacha makosa. Hilo ni hitaji la msingi unapoelekea kwenye ubatizo. Au aliyebatizwa ajue hitaji la msingi ni hilo, kwamba baada ya ubatizo tayari pale unatakiwa uachane na mambo yote ya kuhuzunisha, mabaya, makosa na hatia mbalimbali. Uwe na toba ya kumaanisha. Hilo ni hitaji la pili. Hitaji la tatu, kama andiko yasemavyo Mathayo 3:16, tunamwona pale Yesu Kristo anabatizwa ubatizo katika maji mengi. Warumi 6:4 tunaona pale, soma Mathayo 3 hapo ulipo 16. Mathayo 3:16 utaona maandiko yanavyonena. Kwa hiyo lazima, kama nilivyotoa tafsiri ubatizo ni kuzamishwa, kuzamishwa, kuzama. Sasa ukizamishwa katika maji mengi, tafsiri ni kwamba unapokuwa umezamishwa, unapoingizwa kwenye maji unakuwa umekufa, sio kimwili, yani unakuwa unauzika utu wa kale. Kwa unazamishwa, unazika utu wa kale, unapoibuliwa unakuwa umefuka na utu upya. Kwa lazima ufanyike katika maji mengi. Biblia inafundisha hivyo, na nasema na watu wa Mungu, watu wa Mungu, hilo ni hitaji la msingi sana, ambao kielelezo chetu ni Yesu Kristo. Kielelezo chetu ni Yesu Kristo. Natambua ya kwamba kuna matamanio na matakwa ya kibinadamu ambayo mtu anaweza akajitungia ye mwenyewe kibinadamu, matakwa tu binafsi ya kuamua. Baada ya kitu kifanya hivi kinavyotakiwa kibiblia, mtu akafanya kiwe katika sura hii, lakini kumbe uhalisia wake kabisa kabisa, tafsiri yake, lazima ubatizo ufanyike katika maji mengi, kama Yesu Kristo Bwana wetu kielezo alivyoishi na alivyofanya. Hilo ni hitaji nyingine. Okay. Lazima pia ubatizo ufanyike kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ukiona ubatizo unafanyika nje ya jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sio ubatizo. Haukuwa sahihi. Inabidi ufanyike kwa jina la Baba kuonyesha pendo la Mungu kabisa. Uonyeshe pendo la Mungu kama nilivyofunulia mara kwanza, mambo yote matatu yana tafsiri yake sahihi. Yana tafsiri sahihi. Kwa ni muhimu sana jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sio kwa majina ya miungu wengine, mababu zetu au manini wa hapana, majina makuna, ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni muhimu sana sana. Zingatia na ukumbuke ulipobatizwa. Ulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, au ulibatizwa kwa jina la miungu migeni? Majina ya miungu, masanamu, vitu vyovyote vile, kwa jina la Mungu Budha au miungu wengine ambao wapo katika dunia. Huo haukuwa sahihi. Huo haukuwa sahihi. Huo haukuwa sahihi. Ubatizo katika Yesu Kristo unabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini lazima ufanyike, jambo la tano, lazima ufanyike kwa mtu aliye katika huduma ya kweli ya Kristo. Hii kigezo cha msingi. Huwezi kubatizwa tu from nowhere, unakurupuka tu, hujui maisha ya mtu, hujui kabisa maisha ya mtu, hujui huduma hii ikoje, humwelewi mtu alivyo, huelewi anavyokiri, huelewi asili, kama huduma hii imesimamaje, inaamini katika mambo ya msingi ya imani, katika Biblia, inaamini katika neno la Mungu. Huduma hii, kanisa linaamini katika wokovu wa Kristo, linaamini katika unyakuo, linaamini katika nini na nini. Ujue vitu vyote vya msingi vya kikanisa na vya kibiblia. Ndio nasema hapa niko tayari kubatizwa. Ujithibitishie, ujidhihirishie. Hilo ni hitaji la msingi sana. Hilo ni hitaji la msingi sana. Ehe. Jambo la sita, mbatizwa lazima awe na uelewa wa ubatizo. Uwe na uelewa, awe na uelewa, uwe na uelewa, lakini pia uwe ni mtu mzima, uelewe ninachokifanya ni kitu gani, natenda nini, nalo lifahamu, ujue, uwe na uelewa kabisa kabisa kutoka moyoni mwako, ujue. Sasa kuna mtu anaweza kuwa kanisani, lakini utu uzima unaozungumza ni upi? Mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kupambanua vitu, kujua hili ni baya, hili ni jema, huyo ni mtu mzima.
Sasa kuna mtu yupo kanisani bado anaishi maisha yasiyofaa, hajawa mtu mzima bado. Kiumbo ni mkubwa, ana miaka 30, lakini matendo anayoyaishi ni ya kutokujua anayoyafanya ni kitu gani. Utu uzima unaomaanisha ni mtu ambaye anapambanua mambo na kujua hili baya silitendi. Huo ni utu uzima. Mtu huyu anafaa kubatizwa. Haleluya. Ndio maana akasema utu uzima. Mtu ambaye anaweza kureason, akafikiria, anajua hili jambo hili si zuri, silifanyi. Huyo ni mtu sahihi kubatizwa. Hilo ni hitaji la msingi sana. Nimezungumza mambo hayo leo hii. Nimezungumza mambo hayo, yanatosha wapendwa. Kwa package ya leo na vile Mungu imempendeza tufundishe wote kwa unyenyekevu mkubwa mbele za Mungu, yatosha kwa siku ya leo. Baada ya kusema maneno hayo, nimesema kabisa kwamba unaweza ukamwambia mchungaji wako, natamani ubatizo kwa sababu sijabatizwa. Baba, natamani nibatizwe. Naye mchungaji wako atakusaidia, utabatizwa. Kanisa lako utabatizwa. Amesema natamani nije Bethel Tabernacle nibatizwe na mimi, tuwe pamoja, tumtumikie Mungu. Karibu, mlango uko wazi. Tutapobatiza watu, nawe utabatizwa siku hiyo. Utabatizwa siku hiyo, na utakuwa umeingia kwenye agano la kukamilisha wokovu wako. Utakuwa umekamilisha, umetimiza haki yote, umeboost wokovu wako, umekuwa mtu mpya, na utaanza kuona furaha ya wokovu wako. Ubatizo tu sio tu unakuwa ni ishara ya mambo ya mwilini. No, ni ishara kubwa ya mambo ya rohoni. Ni tangazo kubwa katika roho ambalo linamtikisa shetani. Linamtikisa shetani, anatikisika mtu akibatizwa, sio mchezo, ni shughuli nzito. Unakuwa umekamilika, umeupata utambulisho wa kimungu. Shetani kwa heri. Kuna vifungo vinaondoka wakati mtu akibatizwa. Hapo hapo nitaelezea mbeleni tutapoendelea na somo letu. Nitakwambia vitu vinavyoambatana na ubatizo ni nini. Kuna baraka za kuambatana na ubatizo. Ziko teke, zipo kede kede kede. Nyingi nyingi zipo, nitakwambia kadhaa. Zinazoambatana na ubatizo zipo baraka nyingi. Tunapozika utu wa kale, sio tu mambo ya rohoni pekee, hata ya mwilini yanazikwa. Kuna vifungo vinazikwa, vitu vibaya vinazikwa. Mtu anazaliwa katika upya rohoni, mwilini anakuwa ni mpya pia, anaanza kupita katika njia inayopendeza Mungu. Ni yeye na Mungu na Mungu na yeye. Watu wa Mungu, kusema hayo naona inatosha kwa leo. Mungu aliye hai awabariki sana. Na nitatamani niombe na watu ambao wanasema natamani niokoke leo ninapoelekea kwenye safari yangu ya ubatizo, na natamani niokoke, niokoke. Alafu baadaye utanipa taarifa kupitia namba yangu ya simu, utatuma ujumbe au utanipigia simu, utapata namba ya simu, uniambie mchungaji, natamani nibatizwe, natamani nibatizwe, natamani. Nitakwambia au utamwambia hata mchungaji wako hapo ulipo anayekuchunga, mwambie baba yangu natamani nibatizwe. Ni jambo jema kabisa. Ile mtu aniambia bwana mchungaji, nafurahi kwa somo hili ambalo nimelisikia, nilibatizwa siku ile, leo nilibatizwa siku fulani, au nakusudia natamani nibatizwe. Utanitumia ujumbe uwe kama ushuhuda kwa ajili ya utukufu tu wa Mungu Baba. Litakuwa ni jambo jema. Natamani niombe na watu ambao wanatamani kuokoka, wanatamani kubadilisha maisha yake sasa hivi. Maana hatupo duniani kiasara. Mungu ametuumba kwa makusudi yake. Mungu ametuumba kwa makusudi yake, watu wa Mungu. Yes. Mtu ambaye anatamani kuokoka sasa, tamani kuokoka sasa, nimwombee mtu huyo aweze kuokoka, ampate Yesu Kristo, awe mwokozi wa maisha yake na Bwana wa maisha yake. Baada ya hapo nitaomba kwa ajili ya mahitaji kadhaa na Mungu atasikia. Nitawaachia wakfu wale ambao wanatamani kuja kubatizwa, na Mungu mwema atawatendea mema. Ninaomba sasa kwa ajili ya wote ambao wanatamani kuokoka. Rudia pale pale ulipo, ndio kitu kilichomleta Yesu duniani. Hapo ulipo rudia maneno haya. Maisha ya dhambi yaache ndugu yangu. Dhambi ni mbaya. Mwisho wa dhambi ni mauti, ni kifo, ni aibu. Dhambi usifurahie, ichukie dhambi. Okoka umpate Yesu Kristo, uishi maisha matakatifu. Rudia maneno haya ambaye anatamani kuokoka. Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako, naomba unisamehe, naomba unisafishe, Naomba unitakase, naomba uniokoe. Dhambi zote ambazo nimetenda, naomba unisamehe. Kuanzia leo hii naanza maisha mapya katika wewe Yesu Kristo. Nisamehe kabisa dhambi zote ambazo nimetenda, dhambi zote ambazo nimetenda, naomba unisamehe. Leo hii ninaziacha zote, na leo hii ninajitoa na kujitenga na shetani, najitenga na ubaya, najitenga na hatia na makosa, na kupata wewe tu Yesu Kristo, na nitakufuata na nitakuwa mwanafunzi wako kwa jina la Yesu Kristo. Jina langu naomba uliandike kwenye kitabu chako cha uzima. Jina langu naomba ulifute kwenye kitabu cha hukumu. Na sasa Bwana Yesu, nakubali kuokoka. Nipo tayari kubatizwa. Nipo tayari kabisa. Nisaidie Mwokozi, nielewe ujumbe huu katika jina la Yesu, amen. Naomba nikuombee sasa kwa dakika moja. Nikisha kuombea kwa dakika moja, nitawaombea pia na wengine ambao watakuwa na mahitaji, watu wenye shida mbalimbali. Na uendelee kutafakari kuhusu ubatizo pia. Ni muhimu sana kwa sababu inawezekana vifungo vyako vinakukimbiza na vimekukamata kwa sababu ya ubatizo. Lile agano ni muhimu sana ukaenda kutafakari. Lakini nitakuombea wakati huu na mkono wa Mungu utakushikia hapo ulipo, utapona, utafunguliwa. Anayeumwa, nani anayeumwa? Anayeumwa yote yule atafunguliwa, utapona. Uwe na imani, usiogope. Ninakwenda kuomba sasa, nikiombea waliookoka na nikiomba kwa ajili ya wenye mahitaji mbalimbali. Hitaji lako unalijua na Mungu atakwenda kukusaidia. Baba mwenye nguvu na uweza, ona mishale hii na wakati huu, majira haya na saa hizi ambazo Bwana nimekuwa hapa nikifundisha habari hizi njema. E Baba, tazama wapo ambao wamesikia na wameomba sala hii ya toba. Ninawaombea e Mungu watie nguvu. Ninawaombea e Mungu wasaidie, wawezeshe wapate hatua ya kusonga mbele zaidi. Navunja kila kifungo kibaya kwenye maisha yao, kila nira za shetani kwenye maisha yao. Navunja kila uharibifu, navunja mapepo na uchawi, navunja roho za kupenda dunia na dhambi, nakemea ubaya wa namna zote kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Nateketeza ila za shetani juu yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, nakutakasa na kurehemu kwa jina la Yesu. Ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa. Pata moyo wa kumpenda Mungu, pata moyo wa kuendea wokovu, pata moyo wa kutafakari habari hizi njema, pata moyo wa kumtafuta Mungu kwa bidii kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo wakati huu sasa ninapoenda kinyume na magonjwa yanayowatesa watu mbalimbali. Kuna watu hapo vitandani wanaumwa sasa hii, magonjwa yamewakamata, udhaifu mwashika kwenye miili yao, miili yao inataabika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ambayo Bwana ametupa, ninaamuru magonjwa yaondoke. Nakemea magonjwa yaondoke. Magonjwa yaliyokushika wewe mwanaume, yaliyokushika mwanamke, yaliyokushika wewe binti au kijana, ewe mtoto, navunja magonjwa yote kwa jina la Yesu. Ninaamuru gonjwa ambalo limekukamata liondoke, liondoke, sababu ugonjwa ni roho. Nami nakemea ugonjwa, nami nakemea ugonjwa, kila aina ya ugonjwa kwa majina yake, kila ugonjwa uondoke, kwa sababu jina la Yesu ni jina kubwa kupita majina yote, na kila magonjwa yanatetemeka kwa jina la Yesu, yanatetemeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa achia, laana achia, mikosi achia, uchawi ondoka, na vunja roho zote chafu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwachie huyo mhitaji, mwachie huyo mhitaji afunguliwe kila kifungo cha kuzimu, kila kifungo cha kipepo, na vunja na bomoa, na vunja na sabaratisha. Ewe shetani unatesa watu, Bwana Yesu akukemee.
Bwana Yesu akemee watu hawa wawe huru mbali na magonjwa, wafunguliwe haijalishi wako hospitali, wafunguliwe haijalishi wako nyumbani. Natangaza kufunguliwa kwako. Yule ambaye amekaa kitandani muda mrefu anaumwa, iwe ni kansa, iwe ni HIV AIDS, iwe ni magonjwa mbalimbali, ugonjwa wote, miguu, ugonjwa wa miguu, ugonjwa wa macho, ugonjwa wa asthma, kwa jina la Yesu toweka. Magonjwa ya migongo toweka. Magonjwa ya kichwa toweka. Vifungo mbalimbali, laana, balaa zote nazihamisha, zikuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima na afya wakati huu, natangaza uzima na afya wakati huu. Mauti imeondoka, kifo kimeondoka, nguvu za kaburi zimeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Majini yaliyokufunga tumbo lako usizae, we mwanamke ambaye una ndoa sahihi uliolewa, nakataa kwa jina la Yesu, tumbo lako lifunguliwe wakati huu kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Natangaza kufunguliwa kwako, natangaza kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Ninaombea kila kitu chako kiende vizuri. Bwana akusaidie zaidi sana. Natangaza ya kwamba neema ya Mungu kuwatamia ambao umenisikiliza wakati huu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana abariki, Bwana akubarikie, Bwana akulinde, Bwana akuatamie, Bwana akufunike. Ninakuombea rehema, ninakuombea ushindi, ninakuombea maisha mapya, ninakuombea mafanikio yote, ninakuombea kibali. Watu wengine wanatembea wamefungwa, wanatembea wamefungwa, hawana kibali, wengine wana roho za kukataliwa. Ninakuombea kwa jina la Yesu, roho ya kukataliwa ikuachie mbele yako katika jina la Yesu. Wengine wanatembea na roho za kuonewa na shetani, uonevu wa adui shetani anawaonea. Na amuru roho za uonevu ziwaachie makazini, ziwaachie majumbani, ziwaachie kwenye ndoa, ziwaachie kwa jina la Yesu, ziwaachie afya zenu katika jina la Yesu, na kutangazia mwanzo mpya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu tumeomba. Mungu awabariki sana. Baada ya kufanya vitu hivyo, kuwaombea, kuwafundisha, vitu vyote hivyo vimetendeka utukufu wa Mungu Baba. Nami sasa nakuwa nimefika mwisho kabisa, mwisho kabisa kabisa. Nitakapokuwa nimemaliza hapa ndio nitakuwa nimemaliza kabisa, na ninapokuja kukabidhi kipindi nitakuwa nimehitimisha kabisa kabisa kipindi hiki kwa upande wangu siku ya leo. Sasa nitaomba kutoa namba ya simu. Nikitoa namba yangu ya simu utanitumia ujumbe. Utatuma tu ujumbe, anajua kuandika ataandika ujumbe kabisa. Kama hujui kuandika piga simu, ila kama unajua kuandika niandikie ujumbe. Andika maelezo machache, jina lako ni nani, unaishi wapi, umeokoka katika ulivyosikia neno la Mungu, unasema nimeokoka. Kama unatamani kuokoka, sema natamani kuokoka. Kama unasema natamani kujua kuhusu batizo zaidi, mchungaji nifundishe, nitakufundisha. Kama una swali lolote, kwa sababu sikutoa muda wa maswali, kama utakuwa una swali lolote, ni ruksa kuuliza. Niulize, mimi natamani mchungaji nijue hiki kitu maana yake ni nini. Umefundisha hapa lakini umeniacha mbali. Natamani nipate uhakika wa jambo hili tena na tena, nami nitakusaidia. Yule ambaye atakuwa anatamani kufika kanisani, nitapataje namba ya simu? Unaweza ukapigia hata ukatumia message, nataka kuja kanisani, nitakuelekeza na utafika kanisani. Namba ya simu ni 07 0788 10 95 35, 0788 10 95 35. Namba nyingine nitakutajia namba ya Tigo 0713 79 93 77, 0713 79 93 77. Kuna wapendwa wameanza kunipigia hapa nikiwa bado redioni sijatoka. Naomba mtanipigia baadaye nikishatoka hapa. Tuma message tu. Ni vizuri zaidi kutuma message katika jina lako ni fulani, shida yangu ni hii, au nimeokoka, au natamani uniombee tatizo hili. Nami kwa sababu ni mtumishi wa Mungu nitakusaidia bure na sichaji hela yoyote, ni bure kabisa. Usiamini vitu vingine vya watu ambao kutoza fedha kwa ajili ya maombi na maombezi. Hapana, huduma tumepewa bure nasi tunatoa bure kabisa kabisa kabisa. Mungu akubariki. Karibu kanisani kwetu. Narudia kutangaza kanisa lilipo. Tunapatikana Ruangwa mjini. Ukiwa unatokea mjini uje barabara ya kwenda tunasema Kitande au Nanganga, ndio tulipo mwanzoni kabisa hapa unapoelekea mjini kutokea stendi. Hapo utakuta kuna kitu kipya cha polisi, kipo mkono wa kushoto, mkono wako wa kulia piga jicho kidogo, utaona pale kuna majengo mazuri ya Elianje, ofisi za madini.
Fata barabara hiyo, fata barabara hiyo hiyo ya vumbi, barabara ya Lipemba, utafika kanisani kwetu na tutaomba pamoja na kumwabudu Mungu pamoja. Mungu Baba awabariki sana, ninawashukuru katika jina la Yesu, amen.
Amen, amina. Msikilizaji wa Ruangwa FM Radio, tunamshukuru sana mtumishi wa Mungu Potence Kajuna, mchungaji huyu, kwa ajili ya neno la siku ya leo, Jumapili njema ambayo tumekuwa nayo. Basi ni kuhakikishia msikilizaji wa Ruangwa FM Radio.